Leo nina kitu cha tofauti sana. Watu wengi mmezoea kunisikia kwenye hali nyingine, ila leo nakuja kivingine. Huu ni muda wa lawama, sawa? Leo bwana, nilikuwa napitia makala mbalimbali, nikaona kuna kitu ambacho inatakiwa tu share, sawa? Nina habari njema kwa watu wote ambao wanapiga punyeto, yani masturbation. Kuna faida za wapiga punyeto. Najua utakuwa umeshtuka hapo kwamba kuna faida, kuna faida. Lakini sasa hizi faida ni kutokana katika vyanzo ambavyo nimevisikia. Chanzo cha kwanza ni stori za kijiweni, na chanzo cha pili ni kutoka katika makala mbalimbali. Nitakueleza baadaye, utaelewa vizuri. Tutaanza kwenye makala. Kwenye makala inasema kwamba kuna faida za kupiga punyeto. Kuna faida kama vile kwanza, punyeto inasaidia kupata usingizi mzuri sana. Cha pili, punyeto inasaidia kujiepusha na saratani ya tezi dume. Tatu, punyeto inasaidia kuondoa stress. Nne, punyeto inasaidia kuepusha na magonjwa ya zinaa. Tano, punyeto inasaidia kupandisha kinga za mwili. Ni kweli hizi ni faida kwa wapiga punyeto. Najua hapo umefurahi sana. Ni kweli, ni kweli kabisa, ni nzuri. Lakini kuna kitu ambacho hapa itabidi unisikilize kwa umakini sana. Watu wengi mtaingia kwenye hizo kwenye sehemu mbalimbali kwenye mtandao na mtakutana na hizo faida. Lakini subiri nikushtue kitu kimoja. Hizo ni faida ambazo wanasema ni za punyeto. Kwa mtu ambaye anapiga punyeto anapata faida hizo. Lakini hizo faida anapata mwanaume yoyote yule ambaye anafanya tendo la ndoa na kufika kwenye kilele. Yaani kile kitendo cha kumwaga, kile kitendo cha kufika kileleni na kutoa zile shahawa, utapata hizo faida. Itakusaidia kwenye kinga za mwili zitakuwa vizuri, itakusaidia kuondoa stress, itakusaidia kwenye kupunguza saratani, yani kupata saratani ya tezi dume, itakusaidia kuweka mwili ukae vizuri. Hizo ni faida za mtu yoyote yule. Lakini wao wameweka kwamba hizo ni faida kwa mtu ambaye anapiga punyeto. Labda nikushtue ndugu yangu, huo ni mtego, usikubali kuingia kwenye huo mtego, kwa sababu madhara ya mtu ambaye anapiga punyeto ni mengi kuliko hizo faida ambazo umeambiwa. Ukiwa na mke wako na ukafanya tendo la ndoa na ukaweza kumwaga, ukaweza kufika kileleni na ukamwaga ukatoa hizo shahawa, utapata faida hizo ambazo nimesema. Sawa eh? Kwa hiyo acha kuangalia kwenye hizo nani wanakudanganya, wanakuambia kuna faida. Hakuna faida kwa mtu ambaye anapiga punyeto. Ila ukipiga punyeto hasa kwa muda mrefu, kuna haya yafuatayo ambayo naenda kukutana nayo. Cha kwanza, mtu ambaye anapiga punyeto uume wake unaweza ukanywea na ukawa mdogo kama wa mtoto. Cha pili, mtu ambaye anapiga punyeto hawezi kurudia tendo, anapiga kimoja mpaka kesho kutwa. Kuna mwingine aliacha kupiga punyeto miaka 5 iliyopita, lakini madhara anaona sasa hivi. Kitu cha tatu, mwanaume ambaye anapiga punyeto anakuwa anawahi kufika kileleni, kwa sababu mtu wote ambaye anapiga punyeto ameshazoea kujificha, ameshazoea kufanya kwa haraka haraka, kwa hiyo anafika kileleni haraka. Ya nne, mtu ambaye anapiga punyeto anakuwa goigoi, yani anakuwa hana nguvu. Cha tano, mtu anayepiga punyeto nywele zake zinafanyaje? Huwa zinakuwa hazioti, yani zinapungua au zinanyonyoka. Cha sita, mtu ambaye anapiga punyeto anakuwa na maumivu ya korodani. Cha saba, mtu ambaye anapiga punyeto mbegu zake zinaweza kuwa zinatoka hata kama hajafanya tendo, yani kakaa tu mbegu zinatoka, au ameenda kukojoa mbegu zinatoka. Cha nane, mtu ambaye anapiga punyeto baadaye lazima atakuwa na mbegu nyepesi, au hapo alipo anakuwa mbegu zake zinakuwa ni nyepesi sana. Sawa? Cha tisa, mtu ambaye anakuwa anapiga punyeto uume wake unakuwa legelege, yani unakuwa hauwezi kukaa kama vile yani mwanaume kabisa, hapana. Yani unakuwa legelege. Lakini kitu kingine ni kwamba mtu ambaye anakuwa anapiga punyeto anaongoza kupoteza kumbukumbu, yani anaweza kashika peni na anaitafuta. Kitu cha mwisho, mtu ambaye anapiga punyeto uoni wa macho unakuwa ni mdogo, yani kwamba Haumi macho, lakini anakuwa hawezi kuona mbali, anakuwa anaona mawenge mawenge. Na pia nikwambie ndugu yangu, nikusanue, nikuepushe mwanaume mwenzangu, kama una mchezo wa kupiga punyeto, hakikisha usipige punyeto bafuni au chooni, kwa sababu kule chooni au bafuni ni sehemu ambayo wadudu wabaya tunasema ambao ni majini, mashetani wanakuwa wapo huko. Kwa hiyo kitendo cha wewe kupiga punyeto na kuchukua ile mbegu zako kumwagia pale kwenye tundu, yale ni makazi ya hao wadudu. Sawa, eh? Hao wadudu hao mashetani ndiyo sehemu yao ile ambao wanakuwa wao wanakaa. Ni sawasawa wewe nyumbani kwako, alafu mtu anakuja anamwaga mauchafu, hata wewe utajisikiaje? Utajisikia vibaya, si ndio? Na wao pia wanajisikia vibaya wewe unapoenda kumwaga mbegu zako, kwa sababu kitendo cha kumwaga mbegu zako wao umewakasirisha. Hiyo inaweza ikakupelekea wewe ikafikia wakati unatafuta mtoto upate, kwa sababu wale wamechukua zile mbegu na wamezifanyia mambo yao wanaojua wao. Kwa hiyo unajikuta unapotaka kupata mtoto upate, ukipimwa mbegu ziko vizuri, ukipimwa sijui nini, kila kitu kiko vizuri, lakini unaambiwa una tatizo, yani kwamba huwezi kumpa mwanamke ujauzito. Kumbe mbegu zako ulikuwa unazimwaga kule chooni na bafuni, ambapo umeenda kuharibu makazi ya watu, ya wadudu wale, na wale wadudu nao wameamua kufanyizia. Kwa hiyo wewe usifanye tendo lile chooni au bafuni, itakukosti baadaye. Lakini all in all, yani vyote kwa vyote, hakuna faida ambayo utaipata kwenye kupiga punyeto. Sasa watu wa kijiweni wao huwa wanasema kwamba ukipiga punyeto inakusaidia kwenye yafuatayo. Kwanza, unakuwa hauna haja ya kutoa hela, hauongi, sawa? Cha pili, wanakuambia hauna haja ya kutongoza. Cha tatu, wanakuambia unaweza kufanya mapenzi na mtu yoyote kwa sababu unamweka tu kwenye akili yako, unafanya lile tendo, unakuwa umefanya naye, si ndio? Cha nne ni kwamba unaweza ukafanya lile tendo muda wowote na dakika yoyote unaotaka wewe, ili mradi uwe na chumba chako au sehemu ambayo unaweza ukakaa, kama ni chooni au wapi, unaweza ukafanya. Sasa hizo ni faida ambazo watu wa kijiweni wanakupa kwamba wewe unahangaika na wanawake siku hizi, magonjwa ni mengi, tufanya tu, piga tu punyeto. Watu wengi wanaambiana hayo mambo. Jamani, kijiweni kuna mambo mengi sana. Sasa usiwe unachukua mambo ya kijiweni unaenda kuweka kwenye akili yako moja kwa moja na kufanyia kazi. Kuna watu wako pale kwa ajili ya kuongea tu na kunogesha kijiwe na story, lakini hawafanyi. Sasa wewe ambao unaambiwa pale na unachukua hapo hapo na unaenda kufanyia kazi, itakukosti ndugu yangu. Mimi nakuonea sana huruma. Sasa leo nitaka nikusanue kwenye hilo suala kwamba hakuna faida yoyote ile. Hakuna faida yoyote ya mtu kupiga punyeto, bali kuna madhara makubwa ambayo unaweza ukayapata. Kuna mwingine anajiuliza kwamba sasa mimi kweli nafanya hili tendo, nataka kuacha, na achaje? Nione nitakusaidia. Kuna kufanya mazoezi ambayo ya Kegel exercise, kuna jinsi ya kufanya kama ifuatavyo. Unaweza ukasema hivi, mimi kweli nataka kuacha tendo hili. Kitu cha kwanza, futa picha zote za ngono kwenye simu yako. Cha pili, usiingie kwenye website yoyote ya ngono. Cha tatu, hakikisha usio unakaa peke yako, yaani ujichanganye na watu, usijifungie fungie ndani peke yako, utafanya ile tendo tena. Cha nne, hakikisha unafanya mazoezi ya kuchosha mwili, sawa? Cha tano, hakikisha kweli umeamua kwamba nimeamua kuachana na hii kitu. Kwa wewe mwanaume au mwanamke ambao anafanya ile tendo, unapoona shetani sasa kakaa sana karibu na wewe, ameshindwa kukuachia, jaribu hata kusali au kuomba. Ukishindwa kabisa, ukiona anataka kuzidi nguvu, tafuta pilipili paka kwenye mikono yako, alafu ukae hivi, kwa sababu kila utakapokushika huku chini utaanza kuogopa, nitawashwa. Kwa hiyo utajikuta ile hali inaanza kubadilika kwenye akili yako kwamba kila saa unahisi kama mkono wako na pilipili na pilipili, hutogusa huku chini. Sio umeelewa? So jiepushe na hivyo vitu ambavyo vinakufanya hivyo. Fanya mazoezi ili mwili uchoke. Mwili ukichoka hautowaza hayo mambo ambayo unayawaza. Hautowaza hao wanawake au sijui kuwaza hilo porn. Achana na hizo picha za ngono. Najua hapa wengine mtapiga sana madongo, mtaongea sana, lakini huo ndio ukweli. Kuacha au kutokuacha ni wewe. Ukisema mimi nina watoto watatu lakini napiga punyeto mpaka leo na inanisaidia, it's okay, endelea.
Lakini wewe ukiamua kwamba umeona kwamba kuna sababu ya kuacha, acha, itakusaidia. So asante sana, Mungu akubariki sana.